S'il vous plaît, vous avancez, s'il vous plaît, vous avancez. Vous avancez, s'il vous plaît. Allez de l'autre côté. Allez de l'autre côté. Allez de l'autre côté.
Ujumbe wa maaskofu wa kanisa Katoliki na wale wa Kiprotestanti katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umekutana na waasi wa M23 katika juhudi za kutafuta amani kutokana na mzozo unaoendelea mashariki mwa Kongo. Maaskofu hao waliowasili jana Goma kupitia mpaka kati ya Rwanda na Kongo wameelezea kuridhika na mkutano huu ambapo pamoja na masuala mengine muhimu walijadiliana kuhusu usitishwaji mapigano na kufungua anga ili kuruhusu safari za ndege kwenye uwanja wa mji huo. Mwandishi wetu Benjamin Kasembe alitutumia ripoti ifuatayo kutoka Goma.
Wajumbe hao waliopelekwa na askofu mkuu wa kanisa Katoliki katika jimbo la Kivu Kaskazini Ngumbi Ngengele walitilia mkazo haja ya kushirikiana ili kuhakikisha amani inarejea Goma na maeneo mengine yanayoathiriwa na machafuko hayo. Askofu Donatien Nshole aliyeongoza ujumbe huo wa viongozi wa kidini amesema kuna mambo mengi ya kujadili kuhusu mzozo huu iwapo wananchi watageukia meza ya mazungumzo kwa kutafuta amani.
On a compris qu'il y a beaucoup de choses qui pourront être réglées si les Congolais se mettaient autour d'une table.
Tulielewa kuwa kuna mambo mengi ambayo yanaweza kutatuliwa ikiwa Wakongo wenyewe wangeketi meza moja ili kutatua mzozo huu.
C'était aussi l'occasion de
Pia kwetu mazungumzo hayo yalilenga kuwaonesha hofu ya Wakongomani kuhusu kuligawana taifa hili la Kongo.
partager avec eux les préoccupations des Congolais sur la peur de la balkanisation, l'exploitation illicite de matières premières.
Kuhusu uporaji haramu wa mali asili, huko pia tulikuwa na majibu ya uhakika na kwamba hawako katika lengo la kugawana DRC kwa vipande vipande.
Là aussi, on a eu des réponses assez rassurantes qu'ils ne sont pas dans la dynamique de la balkanisation.
Kwa zaidi ya saa 3, wajumbe hao wa kanisa Katoliki na Wakristo wa madhehebu mbalimbali hapa nchini walijadili njia za amani katika mzozo huo unaosambaa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kulingana na Askofu Donatien Nshole, baada ya kikao hicho na viongozi wa M23, wajumbe hao walionyesha matumaini kuhusu usitishwaji wa mapigano na kuanzishwa kwa safari za ndege kwenye uwanja wa ndege wa Goma, jambo ambalo linaweza kusaidia kurejesha hali ya kawaida na kuimarisha uchumi wa kazi.
C'était aussi l'occasion de faire des plaidoyers pour l'ouverture de l'aéroport, du port,
Pia tulichukua fursa hii kwa ajili ya kutetea kufunguliwa kwa uwanja wa ndege wa Goma na bandari, lakini pia usitishwaji wa vita haraka iwezekanavyo, kwa sababu bado tunaamini kwamba suluhu ya mgogoro huu siyo ya kijeshi.
mais aussi pour obtenir l'arrêt de la guerre le plus tôt possible, parce que nous restons convaincus que la solution à cette crise n'est pas militaire.
Mapema mwanzoni mwa wiki hii, ujumbe wa maaskofu huo ulifanya mazungumzo na rais wa Kongo Felix Tshisekedi pamoja na chama tawala mjini Kinshasa kabla ya kuelekea hapa mjini Goma kukutana na viongozi wa kundi la M23. Ikiwa bado hali ya usalama inaendelea kuwa tete katika baadhi ya maeneo mjini Goma, viongozi hao wa kidini walijadiliana kuhusu mikakati ya kumaliza mzozo wa kisiasa unaoendelea nchini kati ya serikali ya Kongo na M23 ambao bado wanaendelea na mapigano katika jimbo jirani la Kivu Kusini. Wakati huo huo, Guel Mamlaka, afisa na mwandamizi wa shirika jipya la kiraia nchini Kongo, amesema usalama wa wananchi ndiyo kipaumbele katika hali hii inayoshuhudiwa kuwa mbaya zaidi.
Viongozi wa kanisa za Kiprotestanti na kama za Kikatolika wanadhani ya kwamba wana uwezo ya kuweza kutatua shida ambayo tunayo. Hakuna tatizo, tunaomba amani.
Licha ya juhudi zote zinazofanywa na viongozi wapya kurejesha utulivu katika mji wa Goma, maelfu ya raia bado wanaendelea kuhangaika kufuatia ongezeko la visa vya uhalifu vinavyofanywa na makundi ya watu wenye silaha wanaozishambulia nyumba za raia hao kwa risasi. Benjamin Kasembe, DW, Goma.